Tunaanzia Dar es Salaam na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. 80% ya wavuta sigara duniani wapo nchi za uchumi wa chini na wakati. Nchi za kipato cha chini na cha kati zimeripotiwa kuwa na watu wengi wanaotumia sigara duniani katika jumla ya watu bilioni 1.3 wanaotumia tumbaku. Vifo milioni 100 vimeripotiwa kutokana na uvutaji wa sigara kwa karne ya 20. Katika wavuta sigara bilioni 1.3, watu milioni 7 ufa kutokana na madhara ya moja kwa moja. Watu milioni 1.2 katika wavuta sigara bilioni 1.3 wameripotiwa kufariki kutokana na madhara yasiyo ya moja kwa moja ya uvutaji wa tumbaku. Ni taarifa hiyo kutoka jijini Dar es Salaam. 80% ya wavuta sigara duniani wapo nchi za uchumi wa chini na wakati. Na taarifa kutoka WHO, vifo milioni 8 mwaka 2017 vilitokana na uvutaji wa sigara. Shirika la Afya Duniani WHO limetoa takwimu za vifo vinavyotokana na uvutaji wa sigara ambapo mwaka 2017 watu milioni 8 walifariki dunia. Mbali na takwimu hizo, hadi sasa watu milioni 16 wanaoishi Marekani wamebainika kuwa na magonjwa yanayohusishwa na uvutaji wa sigara. Mwaka 1988 WHO iliazimia kuifanya Mei 31 kila mwaka kuwa siku ya kupinga matumizi ya tumbaku duniani, ikiwa ni moja kwa moja namna ya kupunguza vifo vitokanavyo na uvutaji wa sigara. Ni taarifa kutoka WHO, vifo milioni 8 mwaka 2017 vilitokana na uvutaji wa sigara. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, Babu Tale apendekeza neno rais litumike kwa kiongozi wa nchi na si wengine kama rais wa TFF. Mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Hamisi Taletale amependekeza neno rais litumike kumtaja rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Ikiwa bungeni amesema neno hilo hutumika kwa rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF na wengine linashushia heshima yake. Ameshauri watu wapewe majina mengine ya vyeo vyao, akisema haiwezekani rais akawa na viatu vyenye vumbi, ndio sababu yenye aliamua kujiita Babu Tale. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Babu Tale apendekeza neno rais litumike kwa kiongozi wa nchi na si kama litumikavyo kwa sasa. Tukibaki hapo hapo jijini Dodoma, Babu Tale aomba apunguziwe kazi ya kuzuia mvua. Mbunge wa Morogoro Kusini Hamisi Taletale amesema kuwa anawapigia simu wazee wa vijijini ili wazuie mvua kuruhusu shughuli za kimziki ziendelee. Babu Tale amesema hotuba ya waziri wa sanaa haijazungumzia kujenga viwanja vya michezo na burudani, hali ambayo itamfanya yeye aendelee na kazi ya kuendelea kuwaomba wazee wafuge mvua ili kufanya shughuli za burudani ziweze kuendelea. Amemuomba waziri apunguze kazi hiyo kwa kuwa yeye ndiye anayeongoza kufunga mvua nchini. Ni taarifa nyingine kutoka jijini Dodoma. Babu Tale aomba apunguziwe kazi ya kuzuia mvua. Na taarifa nyingine kutoka bungeni Dodoma, mbunge Sanga BASATA imekuwa mahakama ya sanaa ya taifa. Mbunge wa Makete Festo Sanga amesema asilimia kubwa ya wasanii wa Tanzania wamejipambanua wenyewe bila msaada wowote wa vyombo vinavyotakiwa kuwasaidia, lakini Baraza la Sanaa BASATA linafanya urasimu kwenye kazi zao. Mbunge Sanga ameongeza kusema kuwa sheria zilizopo BASATA ni za kikoloni ambazo zimejikita kudhibiti badala ya kusaidia na kusimamia kazi za msanii. Amesema BASATA hawana miundombinu ya kuchunguza kama mziki ni bora au si bora. Ni taarifa nyingine kutoka jijini Dodoma. Mbunge Sanga, BASATA imekuwa mahakama ya sanaa ya taifa. Taarifa kutoka nchini Mali, ECOWAS yasimamisha wanachama wa Mali. Jumuiya ya Maendeleo ya Kiuchumi wa Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS imesimamisha wanachama wa Mali baada ya jeshi la nchi hiyo kufanya mapinduzi ya pili ndani ya miezi 9. Viongozi wa ECOWAS wamesema Mali itasimamishwa wanachama hadi Februari mwaka 2022. Pia imesema wasiwasi wake wa hali ya usalama kwenye eneo la Afrika ya Magharibi kutokana na kinachoendelea nchini humo. ECOWAS imelaani mapinduzi ya kijeshi yaliyofanywa Mei 24 mwaka 2021 na kutoa rai ya kurejeshwa kwa utawala wa kiraia haraka iwezekanavyo. Ni taarifa kutoka nchini Mali. ECOWAS yasimamisha wanachama wa Mali.
Taarifa kutoka IMF, shilingi trilioni 115.9 zahitajika ili kutoa chanjo ya COVID-19 dunia nzima. Shirika la Fedha Duniani IMF imeandika muswada wa kutokomeza COVID-19 ambapo utagharimu dola bilioni 50 sawa na shilingi trilioni 115.9. Imebainika kuwa hadi sasa ni 2% tu ya Waafrika waliopata chanjo, huku nchi zinazoendelea zimetoa chanjo kwa watu wengi zaidi. Marekani ishatoa chanjo kwa 40% ya watu wake wote. Mpango uliopo ni kutoa chanjo kwa 60% ya watu duniani ifikapo mwaka 2022, mpango unaoendelezwa kuongeza bajeti ya Gavi. Ni taarifa kutoka IMF, shilingi trilioni 115.9 zahitajika ili kutoa chanjo ya COVID-19 duniani kote. Na taarifa kutoka nchini Brazil, wananchi waandamana wakilaumu rais kwa janga la corona. Maandamano yanaendelea nchini Brazil kuhusu namna janga la COVID-19 linavyoshughulikiwa na serikali ya Rais Jair Bolsonaro. Katika mji mkuu wa Brazil, maelfu ya watu wamekusanyika mbele ya jengo la bunge wakitaka rais kushughulikiwa mashtaka, huku wakishinikiza upatikanaji wa chanjo zaidi. Pia maandamano yameripotiwa kwenye miji mingine mikubwa ikiwemo Rio de Janeiro. Umaarufu wa Rais Bolsonaro umeporomoka kutokana na namna anavyokabiliana na mlipuko wa janga la virusi vya corona. Ni taarifa kutoka Brazil, wananchi waandamana wakilaumu rais kwa janga la corona. Na katika michezo na burudani, Mwakinyo nilitaka kugoma baada ya waandaaji kutoniwekea sehemu ya kubadili nguo. Bondia wa Tanzania Hassan Mwakinyo alishinda kwa KO dhidi ya bondia Antonio Mayala wa Angola katika pambano lililofanyika Tanzania Mei 28 mwaka 2021. Mwakinyo amesema kwa mara ya kwanza angeweza kugoma kwa kutokupanda uwanjani kutokana na waandaaji kutomwekea sehemu ya kubadilishia nguo. Amesema masuala kama hayo yakitokea tena anaweza kugoma hata kama mgeni rasmi akiwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amelalamikia suala la wageni kuwa waliwekewa maeneo ya kubadili nguo bila ya wenyeji kuandaliwa sehemu hiyo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Bondia Mwakinyo nilitaka kugoma baada ya waandaaji kutoniwekea sehemu ya kubadili nguo. Na taarifa kutoka Dar es Salaam, Yanga Africa, Carlinhos yavunja mkataba na klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Angola na klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa Carlos Stenio Fernandes Carlinhos maarufu kwa jina hilo amevunja mkataba wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa na kurejea nchini kwao. Carlinhos alijiunga na Dar es Salaam Yanga Africa Agosti mwaka 2020 tarehe 25 akitokea Inter Club ya Angola. Carlinhos anaondoka na kuelekea nchini kwao huku akiacha game ya Dar es Salaam Yanga Africa zaidi ya Simba Sports Club derby iliyoahirishwa kuchezwa mwezi uliopita. Dar es Salaam Yanga Africa imeachana na mchezaji huo na bado hawajatoa tamko lolote. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, shukrani sana.